Mgombea uwenyekiti Chadema Taifa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ametuma barua kwa Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika inayomtaja Godbless Lema kuwa wakala wake kwenye uchaguzi mkuu. Nimepokea barua toka kwa Tundu Antipas Lissu akimchagua Godbless Lema kuwa wakala wake kwenye uchaguzi mkuu. Miongozo ya katiba inamruhusu. Ameyasema hayo Katibu Mkuu John Mnyika. Muda mfupi uliopita Godbless Lema aliujulisha umma ambapo alisema nitakuwa wakala wa kura za ushindi za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Baadhi ya wadau wametoa maoni yao kupitia uwanja wa komenti, ambapo Juma anasema mtumishi, naomba mbebe na taa za kuchaji na zishikwe mikononi, wakikata umeme tu mnawapiga za uso. Mlimani City ambapo ni sehemu kielelezo kabisa katika nchi, eti umeme unakatika wakati wa shughuli muhimu kama hizi. Usijidanganye wala usidanganye watu hapa, jiandae kwa mara nyingine. Freeman Mbowe kuwa mwenyekiti wako, najua utabisha, ila ndo hivyo. Mimi siafiki kabisa mheshimiwa uwe wakala, mambo yasipoenda vizuri Lissu akashindwa, utaambiwa vijana wa Machame mmeuza mechi. Mamae, ila ngoma nzito sana kwa mwamba. Ngoja nifunge kazi ya Uber saizi niende homo nikatulie nifuatilie mtanange mzima. Mangi, fanya lolote na Mungu akusimamie, usije ukasinzia, ukombozi uko mikononi mwako. Kama unahitaji hela ya nyama na maji, leta namba tukuchangie ili ulinde. Da, moyo wangu umefarijika sana. Mungu akawe nanyi na asiwapungukie tumaini, na Mungu anayewatumia mtumikieni kisawasawa. Sawa, ila sasa taarifa za ndani kabisa, uhuni na polisi watataifisha ushindi wa Lissu, maana hawezi kuona mwana CCM mwenzao akishinda uchaguzi. Hakikisheni mnakuwa makini sana, halafu muwe na tochi kali sana zenye mwanga wa kutosha na muwe nazo nyingi sana, maana hii katika katika ya umeme inasikitisha sana. Ikiwa kura za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu zitakuwa salama, sina shaka na usimamizi wako huongeki, tutasherekea ushindi huku mikononi sisi wanachama wa Chadema tumewatuma mtuletee Tundu Antipas Lissu.